Jambo kubwa kubwa ambalo limeweza kutusimamisha hapa ni Voice of Halal Festival ambayo tunataraji tuifanye mwaka huu. Tumekuwa tukiandaa hafla za mwisho wa mwaka, lakini hii ambayo tunaiandaa sasa ina utofauti mkubwa sana. Kwa maana kwanza itakuwa ni festival ambayo imekamilika, na bila shaka hii ndio itakuwa festival ya mwanzo ya kaswida. Festival ya mwanzo ya kaswida. Kwa maana ndani yake kutakuwa na watu wanamuimbia Mungu, watu wanamuimbia Mtume Muhammad, watu wanawaimbia wazazi na vitu vingi ambavyo tumefahamishwa kwenye vitabu na maelekezo pia ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii itakuwa ni festival ya kwanza ya kasida kwenye ardhi yetu ya Tanzania. Lakini pia tukumbuke Baitul Halal ni hafla ambayo ya kasida inayowakutanisha waimbaji wa kasida kutoka sehemu mbalimbali. Kama nilivyosema hapo awali, ni platform kwa ajili ya waimbaji wa kasida wa Kiislamu ambao wana talent. Tumekuwa tukiandaa matamasha haya tukipokea wageni kutoka nje. Tushapokea wageni kutoka Kenya, Burundi, Kongo, hapa hapa Dar es Salaam, lakini pia mikoani na nje, yani ya Afrika ya mbali, Afrika ya Magharibi. Mwaka jana alhamdulillah, sorry, mwaka juzi, mwaka 2021, 2020 tulikuwa tuna hafla na mgeni wetu mwimbaji kutoka Morocco ambaye anaitwa Ali Al-Madidi, ambaye yeye alikuwa ni bingwa namba 3 kwenye mashindano ya Munshid Sharjah, mashindano ambayo yanafanyika kila mwaka kule Dubai, ambayo yanasimamiwa na television kubwa ya pale Dubai, Sharika Television. Ilikuwa ni fursa mzuri sana kujumuika naye, lakini pia kutupa experience ya namna ambavyo wao pia huwa wanafanya, lakini pia ilituongezea kitu na ari kuelekea mbele. Na hivi leo pia tunatangaza rasmi tamasha letu hili la Voice of Halal Festival ambayo tunataraji kuanza tarehe 29 mwezi Disemba, tarehe 29 mwezi Disemba 2022 mpaka tarehe 3 ya mwezi Januari 2023. Kwa maana programu zetu zitaanza kuanzia tarehe 29 mwezi Disemba mpaka tarehe 3 ya mwezi Januari. Lakini pia kwenye hafla hizi tunataraji tuwe na mgeni wetu mwalikwa ambaye ningependa nimtangaze kwenu ndugu zangu wanahabari, Yasin Shihab. Jina lake ni Yasin Shihab, ni Morocco, ambaye naye tutakuwa naye kwenye hafla yetu inshallah ya mwaka huu biidhnillah. Yeye wasifu wake ni bingwa namba 1 wa mashindano ya Munshid Sharjah yanayofanyika Dubai kila mwaka, mwaka 2017. Lakini pia amekwisha shiriki kwenye majukwaa tofauti tofauti makubwa, lakini pia ameshashiriki kwenye mahojiano ya vituo vikubwa vya kimataifa. Kwetu huku bado, lakini kwa wenzetu ziko interviews ambazo huwa zinafanywa na mafanani wakubwa, kwa maana ikiwa ni live, wale watu wanakuwa wanatumia vyombo, lakini pia na fanani anakuwa yuko pale. Kwa hiyo yeye ameshashiriki vituo vingi vya habari, lakini pia ni mtu ambaye anaandaa pia hafla zake nchini Morocco kila baada ya muda. Kwa hiyo tunataraji inshallah Yasin Shihab ambaye yuko hapa kwenye bana zetu, tunataraji kuwa naye inshallah biidhnillah kutoka tarehe 29 tukiwa tunampokea, na tarehe 1 mwezi Januari ndio tunataraji kuwa naye kwa hafla kubwa ya Baitul Halal concert ambayo itafanyika pale Serena Hotel kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 6 usiku. Kwa hiyo Yasin El Shihab yeye atakuja Tanzania kushare experience na sisi waimbaji wenziwe ambao tuko hapa kwa ajili ya kutufanya pia tukaweza tukasogea mbele zaidi walipokuwa wao nafasi walizozipiga. Kwa hiyo tunataraji inshallah kuwa na Yasin El Shihab tarehe 1 ya mwezi Januari, 1st January, Serena Hotel. Tutakuwa na Baitul Halal concert ambayo hiyo ndiyo itakuwa kilele ya festival yetu yote inayoanza tarehe 29. Tarehe 29 tunataraji tutakuwa na listening party. Listening party ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kuzisikiliza na kuzindua pia album yetu ya The Voice of Halal 2022 ambayo ndani yake kuna tracks kadhaa zikiwemo na waimbaji wengine ambao si wa kasida ndani ya hiyo album ya The Voice of Halal 2022 tarehe 29. Lakini tarehe 31 tunataraji tuwe na Jalsatul Khalij. Jalsatul Khalij ambayo itafanyika City Mall kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 6. Na hii Jalsatul Khalij itakuwa ni kwa ajili ya kuzihuisha zile tamaduni za Khalij, watu wa Khalij, namna wanavyovaa, namna wanavyocheza, namna wanavyokula, wanavyokunywa. Watu wengi huku kwenye nchi zetu za Afrika Mashariki tumekuwa na utamaduni wa kutumia zaidi tamaduni za Waarabu, kwa maana tulishakuwa tuko nao hapa. Kwa hiyo tutazihuisha zile ili watu waweze kupata ladha na siku hiyo itakuwa ni kana kwamba watu wapo kule Sharjah, Dubai, watu wakawa wanapata zile ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo pia baada ya tarehe 31 tutakuwa na hiyo concert ya Baitul Halal ambayo ndio itakuwa kilele tarehe 1 ya mwezi Januari ambayo itafanyika Serena Hotel. Lakini pia baada ya hapo tutafanya hafla insha Allah tarehe 3 ya mwezi wa kwanza Zanzibar pale Midpoint. Tutafanya pale hafla fupi kwa ajili ya watu wetu wa Zanzibar. Tumekuwa tuna utaratibu wa kuwaendea watu wetu ambao wanatupenda na wanatufuatilia, lakini this time tutafanya Zanzibar inshallah tarehe 3 ya mwezi Januari pale Midpoint. Kwa hiyo naomba sana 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 niwatangazie kuwa The Voice of Halal Festival 2022-2023 itafanyika kuanzia tarehe 29 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 3 ya mwezi wa kwanza. Lakini pia tunao utaratibu ambao tumeuweka kwa ajili ya wadau wetu, watu wetu ambao wangependa kushiriki na sisi kwenye hili. Lakini pia ni wajibu wetu sisi kushiriki kwenye mambo kama haya, hasa mambo ya burudani, kwa sababu kuna watu hawawezi kwenda maklab, kuna watu hawawezi kwenda kwenye mambo mabaya. Hizi ndio sehemu za kutoka na familia zao, za kutoka na watoto wao, wapenzi wao, wake zao, wakaja kushiriki kwenye jambo kama hili na wakapata burudani safi za kasida.
Tufafanue vizuri, tumetangaza gate pass ya kuingilia ni shilingi 100,000 ambayo unaweza kuitumia katika siku zote tatu, tarehe 29 mpaka tarehe 1 ambayo itakuwa pale Serena. Lakini je, ipoje kwa mtu mmoja? Ni hiyo hiyo ama kwa mtu ambaye yupo na family, ama kuna watu wanahitaji kwenda pamoja kama company, ana familia lakini ana ndugu zake wanataka wajiunge watano sita, je, wanaingiaje kwa hiyo hiyo 100,000 ama vipi? CEO wa Huraira Classic, tunaomba ufafanuzi mzuri.
Gate pass zetu tunataraji inshallah ziwe 100,000 kwa mtu mmoja kwa festival nzima, kwa kila mtu mmoja. Lakini pia kwa watoto, familia wanaweza wakaja wakachukua na kukawa na discount. Discount ziko sehemu zote, lakini pia kuomba kheri ya familia au ya mtoto ziko sehemu zote. Kwa hiyo insha Allah wale ambao watachukua zaidi ya moja, zaidi ya mbili, zaidi ya tatu tutawapa discount. Lakini pia wale ambao watakuja family nzima kuanzia watu 10 pia tutawapa discount ambayo wanaweza wakapata kupitia gate pass zetu na wakaweza kushiriki kwenye Voice of Halal Festival 2022 2023. Nafikiri tunataraji tiketi zetu kuziweka kwenye vituo vyetu ambavyo mara kwa mara tumekuwa watu wetu au wadau wetu wamekuwa wakizipata tiketi zetu kwenye vituo vyetu vyote ambavyo watu wanavifahamu, watu wanaweza wakazipata tiketi zetu. Lakini pia tutazi mention, kwa maana tutaziorodhesha vile vituo vyote ambavyo watu wanaweza wakapata tiketi hizi gate pass, kwa maana watu waendelee kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kupitia Baitul_halali, watu wanaweza wakazipata hapo. Lakini pia kupitia akaunti yangu ya official_Huraira watu wanaweza wakapata hapo. Lakini pia kupitia akaunti yetu rasmi ya Huraira_classic watu wanaweza wakazipata hapo. Lakini pia nilisahau kitu, tiketi zetu hizi, gate pass zetu, tunafahamu hali zetu, tunafahamu hizi hali ambazo tuko nazo. Tumeweka utaratibu wa kulipia hizi gate pass kidogo kidogo, kwa maana yule ambaye anataraji kushiriki anaweza pia akawa anatumia akaunti yetu kulipia ile tiketi yake au gate pass yake kidogo kidogo mpaka atakapomaliza. Lakini pia nilisahau, mwisho wa gate pass zetu hizi itakuwa ni tarehe 1 Disemba. Gate pass zetu zitauzwa kuanzia leo, mwisho ni tarehe 1 Disemba. Kwa maana watu kuanzia sasa wanaweza wakanunua gate pass hizi, wanaweza wakanunua kupitia simu, wanaweza wakanunua kupitia vituo ambavyo tutaviainisha tukitoka hapa. Lakini pia watu wanaweza wakalipia moja kwa moja tu, mtu anataka gate pass yake ana laki analipia. Kwa hiyo watu watalipia kutoka sasa mpaka tarehe 1 mwezi wa 12 ndio itakuwa tutalifunga zoezi la gate pass na washiriki ambao tutashiriki nao kwenye Voice of Halal Festival kuanzia tarehe 29 mwezi wa 12. Kwa hiyo kutoka sasa watu wajihimize kuchukua hizi gate pass, kubook, lakini mpaka tarehe 1 mwezi wa 12 itakuwa ni mwisho na tutafunga zoezi la gate pass. Nafikiri umenifahamu habibi. Kwa ajili ya hiki kionjo tuweze kuifungua sasa rasmi festival yetu. Lakini pia niwaombe pia ndugu wanahabari, tunao wenzetu ambao wanafanya matamasha mwezi huo huo wa 12. Yuko Rahma Tashtiti anafanya tarehe 3 ya mwezi wa 12.
anafanya Lamada. Tukiombwa basi tuhudhurie, na pia habari hii pia tuwape. Lakini pia yuko Alhabib Mape ambaye anafanya tarehe 18 hapo hapo Lamada, anazindua albamu yake. Niwaombe pia tukiombwa tuje ili tuweze kusupport, na huko mitandaoni kwenye habari kuwepo na neno kasida, kuwepo na waimbaji wa kasida, kusiwepo tu habari za machawa machawa. Sisi huku kwetu machawa hakuna, lakini habari hizo pia ziweze kuwepo. Tarehe 3 Lamada Rahma Tashtiti, tarehe 18 Mape Lamada pia inshallah.
أصير أحسن،
أصير أحسن، أصير أحسن، أصير أحسن، أصير أحسن، أصير أحسن، أصير أحسن.
إيه أسير أحسن ولا يمنعني شيء، مدام راسي حي بسوي اللي علي. إيه أسير أحسن بما إني نويت وعزمت خطيت بكمل ما بديت. إيه أسير أحسن ولا يمنعني شيء، مدام راسي حي بسوي اللي علي. أسير أحسن بما إني نويت وعزمت خطيت بكمل ما بديت.
أماني خايف ولاني واقف، أنا ماشي وقلبي شايف، التحدي ادوى عندي حتى لو بصعب وأقسام واقف. تيراريرارا تيرارارا تيراريرارا لا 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 تيراريرارا تيرارارا تيراريرارا لا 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 لا.
Yes, I will be better because I make my intention. I resolved it and I planned it. I will finish what I started. I'm not afraid and I want to stand.
Still I'm moving ahead, my heart is my God.
Nitazidi kupambana ili kesho
niwe juu,
nitamtanguliza na Mungu afungue mambo yangu.
Nadhani pumzi ninayo
namshukuru Mungu, yataondoka machungu yaliyomo moyoni mwangu. Imani
Nitazidi kupambana ili kesho niwe juu, nitamtanguliza na Mungu
afungue mambo yangu.
Madhali pumzi ninayo namshukuru Mungu,
yataondoka machungu yaliyomo moyoni mwangu.
ماني خايف
ولاني واقف، أنا ماشي وقلبي شايف، التحدي ادوى عندي حتى لو بصعب وأقسام واقف.
تيرا
لا تيرا لا تيرا لا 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 تيرا لا تيرا لا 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 لا.
Yes,
I'll be better, I'll be better, nothing can stop me.
Yes,
I'll be better, I'll be better, nothing can stop me. أصير أحسن.
Tunashukuru sana kwa kionjo hiko kifupi, lakini mambo yote insha Allah, masauti yote ya halali yatakuwepo kuanzia tarehe 29 Disemba mpaka tarehe 3 Januari. Tunawaomba watu waje kusikiliza sauti nzuri. Kazi yetu sisi ni kuimba, kazi yetu ni kuandaa. Tunawahitaji watu waje kuona kile ambacho tunakiandaa. Tunawaomba, tunawaomba, tunawaomba mununue gate pass zetu, lakini pia tunawashukuru wale ambao wameweza kutusupport kwenye hafla hii. Times FM tunawashukuru sana, much respect kwenu kwa kuweza kuungana na sisi kwenye hili, lakini pia Afya Mtambo Engineering, Bravo Agents, tunawashukuru sana sana sana. Asam Oil tunawashukuru pia, tunawashukuru Pichichi, tunawashukuru Azam Marine, tunawashukuru nyote ambao mmeweza kutusupport katika hili, lakini pia tunawakaribisha wale wote ambao wanahitaji kutusupport kwenye jambo hili. Nafasi tunazo na watu wanaweza wakatusapoti katika hili. Lakini pia shukrani za kipekee kwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhad Musa Salim, kwa kutulea na kutuongoza kwenye jambo letu hili. Tunawashukuru sana ndugu waandishi. Nitamke sasa tumelifungua rasmi jarida letu au pazia letu la Voice of Halal 2022. Tunawashukuru na tunawaomba mtutangazie habari yetu hii huko kwenye jamii ili mambo yapate kuwa inshallah. Tunawashukuru sana, wa ila huna yakfi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.